Shaka ya pili tukiangalia Mathayo 16:13 hadi 18 inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine hunena u Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitailishinda. Hapa Simioni amemtaja Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, na Yesu anathibitisha kuwa hakufunuliwa hayo ila na Baba yake aliye mbinguni, kumaanisha ni Mungu ndiye aliyemfunulia. Tunaangalia kitabu cha Yohana 1:35 hadi 42. Inasema hivi: Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakasimama wakinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akamwona, akaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, naye ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na wakamfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nao utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Hapa utakuja kuona huyu Simoni ambaye kwamba alituambia kuwa Mungu alimfunulia kuwa huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Utakuja kuona katika kitabu cha pili, Andrea ndugu yake Simioni ndiyo aliyemuona ndugu yake Simioni, akamchukua akamwambia, tumemuona Masihi. Andrea akamchukua Simioni akampeleka kwa Yesu. Tofauti na kitabu cha kwanza, kitabu cha pili kinapinga kitabu cha kwanza, inakuwa ni shaka katika Biblia. Tunakuja tuangalia kitabu cha Yohana 3:13. Yohana 3:13 inasema hivi: wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Huyu ni Yesu anasema hakuna aliyepaa mbinguni ila ni yeye tu aliyeshuka kutoka mbinguni. Tutakuja tuangalia kitabu cha Mwanzo 5:24. Mwanzo 5:24. Mwanzo 5:24 kinasema hivi: Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Wakati Yesu anatuambia hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, kumaanisha huyu Yesu alishuka kutoka mbinguni, hakuna mwingine ambaye kwamba amewahi ila ni yeye tu. Tunaambiwa katika kitabu cha Mwanzo kuwa Enoka alitwaliwa na Mwenyezi Mungu akapanda mbinguni. Swali litaibuka, huyu Yesu anaongea, anajua anachokiongea ama hana habari na yule aliyepaa kwenda mbinguni? Tunakuja tunaangalia kitabu cha Wafalme wa Pili 2:11. Wafalme wa Pili 2:11 kinasema hivi: ikawa walipokuwa wakiendelea mbele ya kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Huyu ni Eliya alipaa kwenda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Swali linakuja, huyu Yesu anayetuambia kuwa hakuna aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye, je, ni Yesu yupi huyu, ama anaongea asilolijua? Tutakuja tuangalia kitabu cha Yohana 1:15. Kitabu cha Yohana 1:15 kinatuambia hivi: Yohana alishuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Huyu na Yohana anaongea juu ya Yesu wakati alikuwa anapaza sauti ya mtu ajaye nyikani, anakuja anamtambua Yesu, anasema huyu ndiye ambaye kwamba nilipaza sauti yake, ambaye kwamba alikuwa kabla yangu. Tunakuja tuangalia Yohana 1:29 hadi 30. Yohana 1:29 hadi 30 inasema hivi: siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anamtambua Yesu kuwa huyu ndiye ajaye kuichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye kwamba alikuwa kabla yake. Tutakuja tuangalia kitabu cha Luka 7:20. Kitabu cha Luka 7:20 kinatuambia hivi: nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiyo yule ajaye au tumtazamie mwingine? Huyu ni Yohana wakati amefungwa kwenye gereza, akawatuma watu waende kwa Bwana Yesu waulize, je, wewe ndiye au tumtazamie mwingine? Swali linakuja, ni Yohana huyu yupi ambaye kwamba anatuma waulize iwapo wanamtazamia mwingine? Na ni Yohana yupi huyu ambaye kwamba alimtambua Yesu akajua alikuwa kabla yake? Je, itakuwa ni mtu mmoja anaongea hayo maneno ama ni maneno yanaingia akilini kweli? Sababu mtu ulimtambua, unatuma waulize, je, ni yeye ama wamtarajie mwingine? Hilo ni swali ambalo kwamba linaleta shaka kubwa zaidi. Tunakuja katika kitabu cha Zaburi 102:26 kinasema hivi: hizi zitaharibika, bali wewe utadumu; naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utabadilishwa, nazo hazitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma, wala na mtumishi wako watakaa, na wazao wako wataimarishwa mbele yake. Zaburi 102:26. Na tunaangalia kitabu cha Mhubiri 1:4. Kitabu cha Mhubiri 1:4 inasema hivi: kizazi huenda kizazi huja, nayo duniani hudumu daima. Kizazi huenda kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Tukiangalia Zaburi 78:69, Zaburi 78:69 inatuambia hivi: akajenga patakatifu pake kama vilele, kama dunia aliyoiweka imara milele. Ukiangalia katika Zaburi 102:26, dunia itatoweka, dunia itachakaa, dunia itaondolewa. Lakini ukiangalia Mhubiri 1:4 na Zaburi 78:69, dunia itabaki milele. Swali linakuja, je, dunia itatoweka, itachakaa, itaondolewa au dunia itabaki milele? Tunakuja tuangalia kitabu cha Torati 13:1-5. Inatuambia hivi: kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiijua, tuitumikie hapo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakujaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kuifuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wenu uende, ndivyo utakavyoondolewa uovu utoke katika mbele yako. Hapa katika kitabu cha Torati 13:1-5, Mwenyezi Mungu anasema kuwa akitokea nabii yoyote yule au mwotaji wa ndoto akwambie chochote kile alafu kitokee, na akwambie tuiabudu miungu mingine usijue, usijaribu, usifate. Jua Mungu anakujaribu kuwa kweli unafata sheria zake, unafata anayoyataka yeye. Mungu anakujaribu. Na yule mwotaji wa ndoto na au yule nabii atauawa. Wewe cha kufanya, shikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, fata sheria za Mwenyezi Mungu, yule mtu atakuwa ni jaribio, Mwenyezi Mungu atakuwa anakujaribu. Tunakuja tuangalia kitabu cha Yakobo 1:13. Kitabu cha Yakobo 1:13 kinasema hivi: mtu ajaribiwapo aseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Wakati katika Torati Mwenyezi Mungu anasema atatujaribu, kuna yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa mtihani kutujaribu kama tunafuata sheria zake, kama tunafuata maamrisho zake, Mwenyezi Mungu atatujaribu. Katika kitabu cha Yakobo tunaambiwa kuwa Mungu hamjaribu mtu. Inakuwa ni shaka kubwa zaidi. Je, kati ya huyu Yakobo na huyu Mungu ambaye kwamba anasema katika Torati ya Musa, je, ni nani ambaye kwamba anatuambia ukweli?
Tutakuja tuangalia katika kitabu cha Samueli wa pili 24:1. Samueli wa pili 24:1. Samueli wa pili 24:1 inasema hivi: Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akasema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Hii ni hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, ikamwambia Daudi aenda wahesabu wana wa Yuda, Israeli na Yuda. Huyu ni Bwana ambaye kwamba anamwamrisha Daudi aende awahesabu wana wa Yuda na Israeli. Tutakuja tuangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza 21:1. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Hapa ni shetani akasimama akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Swali linakuja, je, Bwana aliyemshawishi Daudi kuhesabu Israeli na Yuda ndio Mungu ambaye kwamba ni shetani ambaye kwamba anamshawishi Daudi, au Mungu na shetani ni kitu kimoja? Au ni nani ambaye kwamba alimwambia Daudi awahesabu Israeli na Yuda? Hiyo inakuwa shaka katika Biblia. Tutakuja tuangalia kitabu cha Yohana 4:24. Yohana 4:24 kinasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, na wanaomwabudu yapasa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tutakuja tuangalia kitabu cha Samueli wa kwanza 16:14. Samueli wa kwanza 16:14 kinasema hivi: Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Je, roho kutoka kwa Bwana na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua ni roho mbili au ni roho moja? Tutakuja tuangalia kitabu cha Mwanzo 1:1-2. Mwanzo 1:1-2 inasema, hapo kwa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tunaambiwa Mungu ni roho, tunaambiwa roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia Sauli, na roho kutoka kwa Mungu ikamwacha Sauli. Inakuja inakuwa shaka, nini ndio nini? Tunakuja tuangalia kitabu cha Ufunuo 13 1-8. Ufunuo 13 1-8 nasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudia yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kichwa chake, akamtukane Mungu, na kulikuwa jina lake la maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na mataifa. Kuna mnyama hapa utaambiwa kuna roho alikuwa kwenye maji, roho kwenye bahari. Kuna mnyama ambaye kwamba ni wa kiajabu, ambaye kwamba na kichwa cha simba, miguu ya dubu, mnyama ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu, ambaye kwamba dunia inamsujudia. Tunakuja tuangalia kitabu cha Ufunuo 17:3-6. Sema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu anayesema alibebwa kwa roho, akaenda kwenye jangwa akapata mwanamke ambaye kwamba ni mama wa Babeli, kichwa cha Babeli, mama wa machafuko yote, alibebwa kwa roho. Je, Mungu ni roho. Huyu Mungu ndiye alibeba kwa kwenda kuyaona, akayaona aliyoyaona. Sasa inakuwa ni shaka kubwa zaidi katika Biblia, na tunakuja tunaangalia Qur'ani inatuambia nini. Qur'ani 2:1-2, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alif Lam Mim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na hutoa zaka kutoa katika yale tuliyowapa. Mwenyezi Mungu anatutajia hii Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinyume na Biblia ni kitabu chenye shaka mengi mno. Nilizozitaja ni baadhi tu, nimezitoa kutoa mfano kwa yale ambayo kwamba nayanena. Tunakuja tuangalia hukumu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an na hukumu ya Mwenyezi Mungu katika Biblia. Tutaanza na Biblia, kitabu cha Waebrania 9:22. Waebrania 9:22 inasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu wa Biblia anatuambia kuwa pasipo na damu hakuna ondoleo la dhambi, hakuna msamaha. Tuangalie Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika Qur'an. Qur'an 39:5, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: ameumba mbingu na ardhi kwa haki, huzifunika usiku juu ya mchana na hufunika mchana juu ya usiku, na ameliitisha jua na mwezi, vyote vinakwenda na bila kusita mpaka muda wake uliowekwa. Jueni kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwingi wa kusamehe. Huyu Mwenyezi Mungu anasamehe, mwingi wa kusamehe. Mradi unaomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Tutakuja tuangalia kitabu cha Mwanzo 32 katika Biblia. Mwanzo 32:27 hadi 28. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa kuwa waniuliza jina langu. Akambariki huko. Hapa Biblia inatuambia Mungu alishindana na Yakobo, Yakobo alishindana na Mungu, Yakobo akamshinda Mungu. Tutakuja tutaangalia Qur'an 58:21 inatuambia hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qur'an 58:21 inasema, Mwenyezi Mungu amekwisha andika ya kwamba bila shaka nitashinda mimi na mitume yangu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kushinda. Mungu wa Qur'ani mwenye kushinda na mwenye nguvu. Tunakuja tuangalia Mungu wa Biblia alishindwa na Yakobo, akamshinda Yakobo, akamshinda Mungu nguvu, na huyu Mungu akapatia Yakobo jina Israeli kwa kuwa alimshinda Mungu nguvu. Tunakuja tuangalia kitabu cha Mwanzo 6:6. Mwanzo 6:6 inatuambia hivi: Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu alihuzunika moyo kwa kuwa alikuwa amemfanya mwanadamu. Tunakuja tuangalie katika Qur'an 67:14. Qur'an 67:14, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Usijue aliyeumba, naye ndiye avijuaye vilivyojulikana na visivyojulikana na vinavyojulikana. Mwenyezi Mungu wa Qur'an anajua vyote, hawezi kujutia kwa chochote kile. Anavijua vinavyojulikana na visivyojulikana, ni mjuzi wa kila kitu. Tunakuja tuangalia Qur'ani 2:30. Qur'ani 2:30, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe wengine kukaa katika ardhi, nao ndio wanadamu. Wakasema malaika, utawaleta humo na watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa Utakatifu wako. Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi nayajua msiyojua ninyi. Mwenyezi Mungu kabla lolote lile anajua ambalo kwamba wengi hawajui, hata malaika hawezi kujua, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Sio kama Mungu wa Biblia ambaye kwamba anajutia kwa yale ambayo kwamba ameyafanya. Tutakuja tuangalia kitabu cha Kutoka 33:11. Kitabu cha Kutoka 33:11 kinasema hivi: naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemeavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni naye jana hakutoka mle hemani. Mungu anaongea na Musa uso kwa uso. Tutakuja tuangalia Qur'ani 6:107. Qur'an 6:107 inatuambia hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Kama Mwenyezi Mungu angependa angewatenza nguvu hata wasingalishirikisha, na sisi hatukukufanya uwe mlinzi juu yao, wala wewe si wakili juu yao. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume angetaka angewafanya wawe na nguvu, lakini anasema hakufanya yeye mtume awe mlinzi juu yao. Tunakuja tuangalia kitabu cha Mwanzo 3:8-10 kinasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Walisikia sauti ya Mungu akitembea. Biblia imemfanya Mungu kuwa mfano wa mwanadamu anatembea. Hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika Qur'an. Qur'ani 6:59. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Na ziko kwake Mwenyezi Mungu tu funguo za siri, hakuna azijuaye ila yeye tu, na anajua yaliyomo barani na baharini, na halianguki jani ila analijua, wala haianguki punje katika giza la ardhi ila anaijua, wala hakianguki kilichorutubika wala kilichoyabisika ila anakijua. Hapana chochote ila kimo katika kitabu kidhihirishacho kila jambo. Mwenyezi Mungu anasema anajua kila linalotendeka, hata tawi likitoka kwenye mti likianguka, Mwenyezi Mungu anajua. Lakini ajabu, Mungu wa Biblia anatuambia Adamu na Hawa walisikia Mungu akitembea, akienda kwenye kupunga jua, akienda kubarizi. Inakuwa Mungu wa Biblia ni tofauti na Mungu wa Qur'an. Tunakuja tunaangalia Zaburi 18:20 hadi 23. Zaburi 18:20 hadi 23 inasema hivi, haya ni maneno ya Nabii Daudi. Na Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimelizishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele zangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Daudi, ambaye kwamba anasema amri zake za Mwenyezi Mungu zilikuwa, amri zote za Mwenyezi Mungu zilikuwa mbele yake, na akajilinda na kulinda sheria ya Mwenyezi Mungu. Tunakuja kuangalia Qur'an 1:5 hadi 7. Inasema, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale walioneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa, wala ya wale waliopotea. Hii ni dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametufunza katika Qur'an. Tumuombe atuongoze kwa njia ya wale ambao kwamba wameongoka, sio ya wale ambao kwamba wamepotea. Kwa vitabu ambavyo kwamba niko navyo mbele yetu, utapata kuna kitabu ambacho kwamba kina shaka, kuna kitabu ambacho kwamba kinajaribu kujifananisha na maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwenye kufuata maneno yake. Tunakuja tunaangalia Qur'an inairekebisha Biblia. Qur'an inairekebisha Biblia. Tutaanza na kitabu cha Ayubu 26:11. Ayubu 26:11, Biblia inatuambia hivi: nguzo za mbingu zatetemeka na kustaajabu kwa kukemea kwake. Katika kitabu cha Ayubu tunaambiwa nguzo za nchi zitatetemeka. Tunakuja tunaangalia Qur'an 31:10. Qur'an 31:10, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ameziumba mbingu pasipo nguzo mihili mzionazo, na ameiweka milima katika ardhi ili ardhi isisukesuke, naye atawafanya humo wanyama na kila namna. Na tumeyateremsha maji kutoka mawinguni, na humo tumeotesha mimea mizuri ya kila aina. Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna nguzo, ameziumba mbingu pasipo nguzo. Wakati katika kitabu cha Ayubu Biblia inatuambia kuna nguzo ambazo kwamba zitayumbayumba. Mwenyezi Mungu anatukataza katika Qur'an, ameziumba mbingu bila nguzo. Tunakuja tuangalia kitabu cha Ufunuo 7:1. Ufunuo 7:1 inatuambia hivi: baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mto wowote. Hapa tunaambiwa malaika wamesimama kwenye pembe za nchi. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Katika kitabu cha Ufunuo tunaonyesha nchi imesimama kama pembe, ni kama mraba, ina sehemu nne. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika Qur'an? Tunaangalia Qur'an 7:54. Qur'an 7:54, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha akatawala juu arshi yake. Huifunika usiku kwa mchana ufuatiao upesi upesi, na huufunika mchana kwa usiku ufuatiao upesi upesi. Na ameliumba jua na mwezi na nyota, na vyote vimeitishwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu viwe vya manufaa makubwa nanyi. Fahamuni, fahamuni kuumba ni kwake tu Mwenyezi Mungu, na amri zote ni zake Mwenyezi Mungu. Ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote. Tunakuja tuangalia Qur'an 39:5. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: ameumba mbingu na ardhi kwa haki, hufunika usiku juu ya mchana na hufunika mchana juu ya usiku, na ameliitisha jua na mwezi, vyote vinakwenda na bila shaka bila kusita mpaka muda wake uliowekwa. Jueni kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu anatuambia ameumba jua na mwezi. Kumbuka hii jua inaizunguka dunia. Hii jua inaizunguka kwenye mzunguko wake ambao kwamba unaitwa orbit. Wakati jua linazunguka mwezi, linaenda kwa mzunguko, kuonyesha kuwa ardhi pia ni ya mzunguko, wala sio ya miraba minne, wala sio ya kona, bali jua linaizunguka. Ni kitu ambacho kwamba nacho kina umbo la mzunguko. Hivyo Qur'an inakuja kuirekebisha Biblia. Tunakuja tuangalia kitabu cha Joshua 10:13. Kitabu cha Joshua 10:13 kinatuambia hivi: ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Biblia inatuambia jua lilisimama. Qur'an inarekebisha Biblia katika Qur'an 21:33. Qur'an 21:33. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yeye ndiye aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi, vyote vinaogelea katika duara zao. Vyote vinaogelea, havisimami, vinaogelea katika njia zake, haviwezi kusimama. Iwapo vitasimama, basi huenda yakatokea madhara makubwa mno. Kwa hivyo vinaogelea, hakuna kinachosimama. Tunakuja tunaangalia kitabu cha Mhubiri 1:5. Kitabu cha Mhubiri 1:5. Jua la chomoza na jua la shuka na kupanda na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Jua linakwenda katika mahali pa mawio yake. Tunaangalia Qur'an 36:40. Qur'an 36:40, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: haliwi jua kuifikilia mwezi wakati wa nguvu zake, wala usiku kupita mchana ukaja kwa ghafla kabla wakati wake, na vyote vinaogelea katika njia zake. Vyote vinaogelea katika njia zake, hakuna ambacho kwamba kinaenda mwisho wake wala katika mawio yake, bali vinaogelea katika njia zake. Tunakuja tuangalia kitabu cha Methali 6:6-8. Methali 6:6-8 kinatuambia hivi: leo mvivu mwendee chungu Zitafakari njia zake upate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Biblia inatuambia huyu mdudu chungu ambaye kwamba kusanya chakula zake na kuweka akiba yake wakati wa jua. Tunakuja tutaangalia Quran 27:18. Quran 27:18, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hata walipofika katika bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu kuambia wenziwe, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenyu, asikupondeni Suleimani na majeshi yake, hali ya kuwa hawana habari. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kuwa wadudu chungu ni viumbe ambavyo kwamba wana elimu, wanasikia, wanajua, wanaweza kuwasiliana, tofauti na jinsi Biblia inavyotuambia. Tunakuja tuangalia kitabu cha Yohana 2:1. Kitabu cha Yohana 2:1 kinatuambia hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Tunakuja tunaangalia muujiza ambao kwamba aliufanya Yesu, ambao kwamba muujiza ulikuwa wa kwanza ni wakati ule wa harusi ambao kwamba Yesu aliyabadilisha maji yakawa pombe. Baada ya pombe kuisha, Yesu alikuja akayabadilisha maji yakawa pombe. Tunakuja tunaangalia katika Quran 19:30 hadi 33, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yake siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kwa kuwa hai. Utakuja kuona muujiza wa kwanza ambao kwamba amefanya Kristo wa kweli ilikuwa ni kuongea akiwa mtoto mdogo, lakini utakuja kuangalia katika Biblia muujiza wa kwanza ameufanya kutengeneza maji kuwa pombe. Na kuja kupata Quran inaikosoa Biblia muujiza wa Nabii Isa alayhi salam ambaye kwamba ni Kristo wa kweli aliufanya akiwa mtoto mdogo mno. Utakuja kuona vitabu vingi katika Quran vimekuja kukosoa vitabu vingi katika Biblia, na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran 25:35 hivi. Quran 25:35, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Wala hawatakuletea mfano wote, ila tutakuletea aya iliyo ya haki kujibu mfano huo na kukuletea tafsiri iliyo bora. Utakuja kupata Qur'ani inairekebisha Biblia. Mwenyezi Mungu anatuambia, na wala hawatakuletea yoyote ile, bali sitakuletea ile bora zaidi, kuonesha Qur'ani ni haki na imekuja kuirekebisha Biblia. Tunakuja kuangalia yaliyofanywa katika Biblia. Katika maandishi ya Biblia walichukua maneno wakayapanga katika Agano la Kale na wakakuja katika Agano Jipya wakawa wanabeba maneno mengi kutoka Agano la Kale. Mfano, tutakuja kuangalia kitabu cha Mathayo 2:15 ilitolewa katika kitabu cha Hosea 11:1. Ukikuja kuangalia kitabu cha Mathayo 2:18 ilitoka katika Yeremia 31:15. Mathayo 3:3 imetoka katika Isaya 41 kuendelea. Mathayo 3:17 imetoka katika Isaya 42:1 kuendelea. Mathayo 4:14 hadi 16 imetoka katika Isaya 9:1 kuendelea. Warumi 10:13 imetoka katika Yoeli 2:32 na Kutoka 3:15. Utakuja kuona katika kitabu cha Marko 1:2 imetoka katika Malaki 3:1. Mathayo 1:23 imetoka katika Isaya 7:14 na Isaya 7:8 1 hadi 10 imejibu madai hayo. Ukikuja kuangalia Isaya 29:13 iko na Wakolosai 2:23, Mambo ya Nyakati ya Pili 6:17 hadi 21 iko katika kitabu cha Matendo 7:47 hadi 50. Kumbukumbu ya Torati 18:15 hadi 21 iko katika Matendo ya Mitume 7:37 hadi 44. Kitabu cha Zaburi 118:22 hadi 26 iko katika Mathayo 21:42 hadi 43. Na utakuja kuona Biblia Agano Jipya Mambo mengi yametolewa katika Agano la Kale, na hiki ni kitabu ambacho kwamba kimekaa na kikapangwa na waandishi wazuri, watungaji wazuri, wasomi wazuri, ili kuonyesha alitolewa katika Agano la Kale, ili hali ni